Nilipata nafasi ya mazungumzo na Mhasham Baba Askofu Profesa Mdegela. Na katika faragha tuliyokuwa nayo na mazungumzo tuliyokutana, na ilitokea tu tukakutana, wala hatukuwa na mpango, lakini tukakutana, na kuna mambo ambayo alikuwa ananisaidia ya kichungaji. Mhasham Baba Askofu mstaafu Profesa Mdegela aliniambia, akaniambia katika bara la Afrika, aliniambia kitu ambacho sikuwahi kufikiri. Kuna kabila la Kiafrika black. Unajua Afrika kuna baadhi ya Waarabu wachache wameingia na Wahindi wachache wameingia, na hiyo unapozungumza black, weusi. Akaniambia hili hawa wa Afrika weusi, kabila moja lililopo katika nchi za Kiafrika. Tena akaniambia particular East Africa. In particular East Africa, Afrika Mashariki. Ananiambia kuna kabila la watu wamtafutao Bwana, wanamtafuta Mungu tu, wakihamia mahali popote pale. Hawa wa Afrika black, kitu cha kwanza wanaangalia, pana nyumba ya ibada, pana madhabahu. Watakuwa wa kwanza kutafuta kiwanja kwa ajili ya kanisa, watakuwa wa kwanza kwenye kazi za ujenzi. Atajenga kanisa hata kama yeye hajajenga nyumba yake ya kuishi. Hilo kabila ambalo mimi nilimwomba sana profesa anitajie, lakini hakunitajia hilo kabila. Labda nitamrudia tena profesa kumuuliza mara ya pili. Ila ninyi pia mnaweza mkafahamu juu ya hilo kabila. Hao Afrika black, na ni wa kwanza kanisani. Ukiwasimamisha kwenye madhehebu na kwenye maeneo ya ibada ukaambia simameni watu wa kabila hilo, anavyosema Profesa Mdegela, sio mimi, profesa akasema wako wengi kwenye ibada kila siku na sadaka kila siku. Ananiambia kuna wakati akiwa askofu alienda kwenye usharika wake mmoja, akakuta ni watu wa hilo kabila wakisimama, ni watu wa hilo kabila wakisema, akamuita mchungaji, akamwambia mchungaji, kwa nini umefanya usharika huku wa kabila? Akasema ndio wako kanisani. Nitafanya nini? Ndio wako kanisani. Profesa Mdegela akasema hili kabila kwa habari ya maisha wamefanikiwa. Wanaonekana, profesa anasema wanaonekana, ukiondoa Waarabu na Wahindi ndio wafanyabiashara wakubwa Afrika. Mimi sijui. Jema nyafu, sitaelewa. Profesa akasema, huyo ni Profesa Mdegela. Ni profesa na research zake na vitabu ameandika. Akasema ukiondoa Wahindi na Waarabu katika masuala ya biashara na uwekezaji, ili kabila linaongoza kwa biashara na uwekezaji na mitaji mikubwa, hilo kabila Afrika weusi. Tena akaniambia ndio walio matajiri kwa weusi Afrika nzima. Sikuwahi kujua. Nikamwambia si uniambie hilo kabila, akaniambia hata sikuambia. Lakini akaniambia, akaniagizia, akaniambia Profesa Godson Manga, mchungaji Profesa Godson Manga alifanya utafiti katika andiko lake la PhD. Akaniambia ukienda kutafuta hilo andiko la PhD la Profesa Manga mchungaji, ambalo liko kwenye library ya Makumira, iliyomsababisha akapata PhD, andiko lake aliandikia juu ya hawa Waafrika weusi na hilo kabila na namna wao na ibada na kumtafuta Mungu kuliko leta impact ya maisha yao na kupata financial freedom. Alisema nitakwenda kutafuta hilo andiko la Profesa Manga nijue hili kabila la weusi ambao wanamtafuta. Tena akaniambia na kabila hili basi, au watu hawa weusi au Afrika weusi wa East Africa, ukiona mahali ambako wameshindwa kuishi wao, ukifika ukiuliza eti hapa wanaishi hili kabila, ukiona hawapo ondoka, wala usifungue begi, maanake hutaweza kuishi hapo. Mimi sijui Mama Mena, sielewi hilo kabila, sijui. Nitakwenda kusearch kwenye library nione hilo andiko la Profesa Mahanga na ni nini ambacho Profesa Mahanga ameongea. Lakini ndio baadaye Profesa Mdegela akamaliza akaniambia, na mimi kwa kujua hivyo Mke wangu nikaenda nikamuoa kwenye hilo kabila. Kwa hiyo pia Mchungaji Kidago yuko hapa, nikimaliza ibada nitampigia Mchungaji Kidago nimuulize, hebu nieleze mke wa Profesa Mdegela kabila gani? Nikijua mimi nitaomba uraia kwenye hilo kabila. Lakini uraia wenyewe ni kumcha Bwana. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya! Eti kuna watu kama wanaelewa elewa eti hilo kabila, eti kama mnaelewa elewa hilo kabila lenyewe. Mkimaliza ibada hii mtaniambia na nyie jamani. Mnaelewaga mapema kabla ya mhubiri. Hamua kumtafuta Bwana. Haleluya. Hamua kumtafuta Bwana. Kumtafuta Bwana kuna maisha. Anasema mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Na hatuishi hapa duniani peke yake. Tunaishi hapa na baada ya maisha haya mbinguni milele pamoja na Kristo Yesu. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Kumtafuta Bwana kumebeba hatima. Kumtafuta Bwana kuna destiny. Hatima yetu si hapa. Hatuna mji udumuo mahali hapa. Lakini Biblia inasema hapa na baadaye katika ufalme wa Mungu, maana tunautarajia ule mji ujao. Na Biblia inasema hivi, wanafunzi walimuuliza Yesu, tumeacha vyote tukakutafuta, tukakufuata, tutapata nini? Anasema mara 100 mtapata hapa na baadaye katika ufalme wa mbinguni uzima wa milele.